Ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa bwawa la Kariminu. Usambazaji wa maji kutoka kwa bwawa hili katika kaunti ya Kiambu lililogharimu shilingi bilioni 24 utachelewa kuanza kama ilivyopangwa. Ardhi inayotumika kufaulisha mradi haijalipiwa fidia kamili kufuatia kucheleweshwa kwa kutolewa kwa shilingi bilioni 4.2 zilizohitajika.
The testing of the water treatment has been done, and now it's just waiting for the operationalization. We are just waiting for the rains. Should the rains favor us soon, if it rains well, in another 1 month, this dam should be completely full, and the people of Nairobi can immediately start enjoying the benefits of this project.
Tume ya Taifa ya Ardhi ilitumia shilingi bilioni 3.5 kununua ardhi iliyotumika na inatakiwa itoe shilingi bilioni 4.2 zaidi ili mradi ukamilike.
Whose land was acquired for the purposes of this project. Not all of them have been compensated. A good portion of them, the bigger percentage, have been compensated. There are some few families that are yet to be compensated. We have issues of succession that have been one big factor, and the legalities of ownership of this land has been a major cause of delay for the compensation of the people.
Mkandarasi amebaini kuwa mabomba ya maji ya umbali wa kilomita 54.53 tayari yako, ila Tume ya Ardhi imelipia kilomita 27.5 ya kuwekwa kwa mabomba hayo. Ukosefu wa fedha za kuweka ua na umeme katika eneo la bwawa umekuwa changamoto kuu.
What we are just remaining for now is the release of funding to be able to compensate these people. We have just completed a supplementary 2, which was supposed to cater for the compensation of these people. It was passed by Parliament, I think, the day before yesterday.
Hata hivyo, maafisa waliokagua mradi wana imani kuwa makusudio ya mradi yatatimia.
We are happy to actually come here and find that the project has been delivered, and very, very soon those citizens of Gatundu, those citizens of Juja, Ruiru na kwingine are actually going to have a smile on their face. That is squarely the motto of us, Public Service Commission. And of course, even the people who have delivered this project are public servants.
Dan Kaburu, K24, Wikendi.